Kwa kawaida binadamu tunatamani sana kujua na kuyaona mambo mbalimbali ambayo hatujawahi kuyaona. Hivyo ndio maana kila siku tunajaribu kumwomba Mungu atuongezee miaka mingi ili tuweze kuona vitu ambavyo bado havijatokea, baadaye tuje tuvione sana. Lakini yawezekana leo kuna kitu nitakachokuambia, yawezekana usije kukiona kabisa kipindi chote cha uhai wako. Hata kama utabahatika kuja kukiona, basi utakuwa ni mzee sana na utakuwa umechoka sana na wala hautoenjoy kukiona kitu hicho. Na kitu hicho kinahusisha filamu. Wale wapenzi wa filamu, yawezekana kuna filamu moja itakuja kutoka hutokuja kuiona, japo mpaka sasa imeshaanza kuzungumziwa na inatarajiwa kutoka miaka ya baadaye sana. Najua unatamani sana kuijua filamu hiyo, lakini nakuomba uungane nasi kwenye Bongo Fasta ili uweze kuifahamu filamu hiyo ni filamu gani na itatoka mwaka gani. Filamu hii inaitwa 100 Years. Ni filamu ambayo kwa mara ya kwanza ilianza kuzungumziwa mwaka 2015 na mwaka huo ilikuwa tayari imeshaandaliwa na kilichokuwa kimebaki ni kuiachia na iingie mtaani ili watu waweze kuiona. Lakini walichokipanga kwenye filamu hii kwamba filamu hii itatoka baada ya miaka 100 kutimia, hivyo kuanzia mwaka 2015 ili kufikia miaka 100 itakuja kutoka mwaka 2115 rasmi filamu hiyo inaweza ikatoka. Lakini tukizungumzia sasa 2019 ni sawa na miaka 96 ndiyo iliyobaki kuisubiri filamu hiyo iweze kutoka. Unaweza kuwa unajiuliza maswali mengi sana kwamba filamu hii ndani inazungumzia kitu gani na sababu kubwa ya kucheleweshwa filamu hii kutoka na ije itoke baada ya kutoka miaka 100 ni nini, na waliocheza filamu hii ni wakina nani? Mtu aliyecheza filamu hii na kuiandika stori yake anaitwa John Malkovich. Ni mtu ambaye anafahamika sana kwenye ulimwengu wa filamu nchini Marekani, hata duniani kote, kwa sababu ameanza kufanya filamu nyingi sana kuanzia mwaka 1976. Huko kote alikuwa anafanya filamu na amefanyikiwa kuchukua tuzo nyingi sana. Lakini maswali mengi yaliibuka sana kwa mashabiki zake, kwa nini ameamua kutoa filamu ambayo itakuja kuachiwa mwaka 2115? Jibu alilolijibu alisema kwamba hii filamu ndo filamu yake ilikuwa ya mwisho kuitoa, hatajihusisha tena na swala zima la utoaji wa filamu, lakini ili afanye kitu ambacho kitatazamwa na vizazi na vizazi, aliamua kufanya filamu ambayo itatumia miaka 100 kutoka. Lakini mpaka sasa tunapozungumza, filamu hiyo iko tayari. Baada ya kutimia hiyo miaka ambayo John anategemea itakapotoka, basi ni vizazi vingine kabisa ambavyo vitabahatika kuitazama filamu hiyo. Na filamu hii ndani inahusisha kitu gani? Labda hili ni moja kati ya swali ambalo utakuwa ukijiuliza sana. Filamu hii ndani ni ya sayansi, inazungumzia masuala ya teknolojia ambayo yatakuwepo mwaka 2115. Kama utabahatika kufikia hiyo miaka, basi itakuwa ni nafasi yako kubwa sana kuweza kuiona filamu hii. Lakini kuna kitu kingine ambacho kinashangaza sana kwenye hii filamu. Filamu yenyewe imekutahadharisha kabisa kwamba ni filamu ambayo hutokuja kuiona, the movie you will never see, kwamba ni filamu ambayo hutokuja kuiona. Na kuna wahusika wengine mbalimbali ambao nao pia wamepewa nafasi ya kuweza kuigiza filamu hiyo, kama tutabahatika kuja kuiona na tutawaona watu hao. Kuna dada mmoja kutoka Hong Kong anaitwa Shu Ya Shing, huyu naye ni muhusika ambaye atapatikana kwenye hiyo filamu. Na kuna mtu mwingine anaitwa Mark Zal, huyu pia ni moja kati ya watu ambao wataonekana kwenye filamu hii ambayo tunategemea baada ya kutimia miaka 100 ndo iweze kutoka. Na director mkuu aliyefanya filamu hii anaitwa Robert Rodriguez, ni mtu ambaye ameiongoza filamu hii kwa hali ya juu sana. Yawezekana kuna maswali mengine bado tunaendelea kujiuliza, je, itakapotimia miaka 100 filamu hii itaachiwa katika mfumo gani? Na kama nilivyokuambia, mpaka sasa filamu hii iko tayari, ila kinachoendelea juu ya filamu hii imehifadhiwa sehemu moja maalum ambayo sio rahisi sana mtu kuifikia, na sehemu hiyo walioifungia filamu hii ni sehemu salama kabisa, na wanasema kwamba eneo hili limezungukwa na bullet proof, inamaanisha kwamba ni sehemu ambayo risasi haiwezi kapita kiurahisi hata upige kwa namna gani. Hivyo itapofika siku na tarehe ya kufunguka filamu hii, basi filamu hii itajiachia yenyewe automatic, na tarehe rasmi ya kuweza kutoka filamu hii itakuwa ni tarehe 18 mwezi wa 11 mwaka 2115. Ni moja kati ya vitu ambavyo vitashangaza sana, na kati ya watu ambao watabahatika kuiona filamu hii tunawatakia maisha mema sana, na watu ambao hatutabahatika kuiona filamu hii basi ni moja kati ya kitu ambacho tutakuwa tumekikosa. Lakini ni jambo ambalo limeshangaza wapenzi wengi sana wa filamu kuhusiana na hii filamu ambayo John ameweza kuifanya, na mpaka sasa John hajihusishi tena na masuala ya utoaji wa filamu kwa sababu hii ndio ilikuwa ahadi yake ya mwisho kwamba filamu anayoitoa kwa sasa hatofanya filamu nyingine tena mpaka itakapotimia hiyo miaka 100 aliyoahidi filamu yake inaweza ikatoka.
Hakika haya ni mambo ambayo yataendelea kukushangaza sana, na hakika haya ni mambo ambayo yanaendelea kushangaza sana kwenye ulimwengu huu kuhusiana na vitu tofauti tofauti ambavyo ulikuwa uvijui na unapata nafasi ya kuvijua kupitia channel yetu ya Bongo Fasta. Asante sana kwa kuendelea kuitazama channel hii.